Alienda kwa my baby's room. Nikaenda nikapata struggle, alikuwa na struggle mtoto wangu. Nikachukua mtoto, mtoto wangu ako unconscious hiyo time, anatoa mate bubbles kwa mdomo and she's rolling her eyes, so ni kama hii kitu ya white ndio inaonekana. Unfortunately, nikaambiwa my baby is dead.
Mom, mbona unatuacha? Yule mtoto mwingine atakunywa maziwa aje?
Sitaki msamaha wako mimi, sikuhitaji, sitaki babako, sikupendi.
Babako yule, babako ako huko. Songa huko kwa babako.
Hata ningekuwa na uwezo ningetoa mimba yako kwa taarifa yako. Nilishindwa tu kutoa, ningeitoa. Namchukia kama nilivyochukia babake.
Hebu ona kina.
My people, I hope mko fiti maze. Oscario TV hapa, and before tuende mbali, make sure mme like, share na msubscribe maze, na tutashukuru sana. So mnajua mambo ilikuwa inafanyika hapa, bado tuko kwa history ya Mr. John hapa, na si leo si John alikuwa ameniita, kuna mgeni alikuwa ameniita, but ikabidi pia nikaita John by default sababu ya ma 1 2 1 2 zinaendelea. So before tusikie mambo yao na tusikie huyu mgeni wetu ni nani kwa hii mambo, wacha tuwasalimie na tujue itakuwaje maze. Ni aje mkubwa?
Poa sana Mr. Oscario.
Maisha nakupeleka aje?
Maisha iko sawa saizi. Yes, nashukuru Mungu sana.
Gavin ako aje Mr. John?
Gavin siku hizi ametulia. Hana mambo, hana mambo. Zile ndoto mbaya zimesha kuisha saizi.
After apata na daktari ndoto zimeisha kabisa?
Inakwambia daktari ni kiboko yao. Daktari, hata leo nataka nisikize because nilikwambia na deal now one by one. Kwa hivyo hii expose, hii ku expose Peter nataka ifanyike na nisikize vizuri. Leo ni siku yako Mr. Oscario. Nataka nisikize vizuri, nijue nini kilifanyika tena before niite daktari tena. Yes.
Nashukuru pia wewe ukiwa ready tumuite daktari utatuambia na nitamuita as quick as you want mazee.
Sawa sawa, and asante manze.
Hata wewe tunashukuru mazee. Mi unajua story yako imenitouch sana mazee. Ni aje Mr. Baba John?
Baba John. Sasa niko salama sana Bwana Oscario. Sasa tumeshukuru tuko hapa. Ile shida tulikuwa nao mingi inaendelea kupungua. Tuko na furaha. Yes.
Sasa my dear, uko aje?
Niko poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Tamara ya ex-wife wa Peter.
So Tamara, yeah, kwa simu ulikuwa umenigusia, we ni ex-wife wa Peter. Na sijui mambo yenyu na Peter ilikuwaje. Tu swali tunaweza penda kuuliza na ni relevant sana. Mlikuwa married na Mr. Peter for how long?
Tulikuwa married for 6 years. Na hiyo marriage haijakuwa mzuri vile nilikuwa natarajia itakuwa. Yeah, and I thought Peter was the best man, but haijakuwa rahisi. Yeah, considering the fact that nilikuwa nampenda, yeah, 'cause I was willing to spend the rest of my life with him, 'cause ni mtu nilikuwa nimeweka kwa plans zangu, but it turned out differently.
Na sasa kuna hii mambo ilifanyikia John na mtoto wake. I don't know, unajua kitu ilikuwa imefanyikia John na ule mtoto wake Gavin?
Yeah, nilikuwa nimesikia ya chenye iliwafanyikia. So nikakuwa pia mimi ndio nilicome out. Ndo pia tuweze kupata usaidizi pamoja sisi wote. 'Cause we all want the best. Yeah, and if the enemy is one, tunaweza ungana, yeah, to bring down the enemy.
Na sasa umeniambia ulikuwa married na Peter for 6 years, eh? Kuna ma accusations zimekuwa made hapa na kuna daktari alisema 1 2. Pia huyu John kuna vitu alikuwa na suspect about Peter. So unajua experience ya John na Peter ni different, experience ya baba John na Peter ni different. How was your experience? Experience yako kwa hiyo marriage? Unaweza tu to take through the whole marriage, eh? Na pia ukiwa na swali yoyote unaweza muuliza nani Tamara hapa.
Oscar, before aendelee, Tamara, I really feel you. Nilipitia lakini Manze, pole pole pole. We are in this together na we will do whatever it takes to bring down this so-called Peter. So worry not, tuko pamoja. Yes.
So you are not alone, okay?
Yeah.
Sasa how was the marriage, eh, so far for the 6 years, eh? Juu sai nikuulize swali before niambie, mko married ama mshaachana?
Tushaachana na Peter. Yeah.
Na hiyo marriage ilikuwaje? Juu unajua kuna wasee wengi wanataka kujua huyu dem anasema alikuwa married to Peter. Hiyo marriage yake na Peter, how was the experience for those 6 years that you've been together?
Okay, for the 6 years, let me take you back. Peter, we were very happy. By the way, for me, I was really excited kuanza familia na yeye. So we were like, you know what? Si tuzae. And then boom, I was pregnant. Ikakuwa vitu ziko poa, Peter, like ile tu you're taking care of your woman, Peter is there. Yani anything I need.
Hakukuwa na shida yote, financial, everything, Peter alikuwa na take care of.
Yeah, Peter alikuwa na take care of. Na alafu ikakuwa pia sikuwa naenda kazi hiyo time ya nikiwa pregnant. So Peter was taking care of everything. Na ikafikia point sasa unajua 9 months zimeisha. 'Cause Peter alikuwa mzuri, mi sikuwa naona ubaya na yeye. 9 months nikazaa mtoto wangu wa kwanza.
Okay, first born sasa.
Yeah, the first born. So tukalelea mtoto. So within that ilikuwa around a year. So vitu zilianza kuchange na Peter. So remember that's my first born. Yeah, Peter ikakuwa ameanza kuwa like simuelewi. Ikakuwa ni kama ana withdraw 'cause kuna venye tu unaweza ona mtu amechange hivo hivo. So nikakuwa concerned. So I had to do my way ndio ni find out kwa nini Peter ana act hivo. Yani hata alikuwa ananishikia mtoto, hata kushika mtoto hataki, mtoto hata akilia, yani hata anaudhika, yani he's very disgusted. Mtoto akilia, yani ni kama anasikia mtoto wangu anampigia kelele.
Oh. Na ni mtoto wake pia.
Na ni mtoto wake pia. So nikakuwa like, this is not the Peter I know. So ikafikia point pia Peter, he would sneak like in the middle of the night. Like unapata ni saa 8, saa 9 ya usiku. Peter ndo huyo unamsikia. So tulikuwa separate, ni separate rooms na mtoto. So mimi na Peter tuko room moja, but kulikuwa na room ingine ya mtoto. So maybe mtoto ni ile tu, unajua kama mama huwezi lala ile fully. 'Cause pia kuna hiyo masaa ya kuamka kwenda kuangalia mtoto hivo. So ikakuwa pia mimi nilikuwa nimeamka, nimeenda kuangalia mtoto. So I remember alikuwa amevaa nguo ready na alikuwa anatoka. So hata akachukua funguo ya gari alafu akatoka.
Hiyo ilikuwa saa ngapi sasa?
Hiyo ni saa 9, ilikuwa around saa 8, saa 9. That's like usiku tu wa manane. So ikakuwa I was really concerned. Ai, nikamuuliza. Akaniambia ye ni mwanaume na sifai kuwa namuuliza anaenda wapi hiyo masaa. That night nikaacha tu islide 'cause aliniongelesha tu rude, something that hakuwahi fanya kwa hiyo miaka tulikuwa tumekaa na yeye. So ikatokea sasa mi nikaenda nikaangalia mtoto, nikaconfirm, nikaona mtoto amelala, nikarudi kwa bedroom, but ikakuwa I'm still in question. So hata sikulala hiyo usiku, sikulala. Sasa the next day akakuja akaniomba msamaha hivo after alirudi asubuhi.
Alirudi asubuhi next day.
Alirudi asubuhi next day. Akakuja akaniomba msamaha hivo. Peter mtu wa magift akanibuyia gift, yani ile tu kunifunga tu macho. Nikaacha tu islide. So najiambia maybe marriage inakuanga hivi, lazima kukuwe na challenges.
Challenges.
So
So Oscar, just Little bit, eh?
Mm.
I'm really touched by what Tamara is saying.
Mm.
Na kuna hii point ya Peter kutoka hiyo late hours, the wee hours za usiku.
Saa 9.
So after kubaiwa hizo gifts, hapa ndo nataka kuelewa. Did you maybe persuade him akwambie kwenye alikuwa ameenda ama ilishia tu hapo after wewe kuona the gifts?
So mimi after kuona gifts, gifts ni love language kwangu, nikakuwa nimefungwa macho, sikumuuliza, nikajua ah, he's my husband all in all.
Mm. Mm.
Sasa ikakuwa sasa imekuwa extreme, so ikakuwa bado hiyo usiku after tu amenibuyia gifts tena hiyo saa 8 akapotea.
Kapotea.
Kwanza hiyo kwanza sikumsikia. So nimeamka like 5, cause mi nilikuwa nimeangalia mtoto maybe saa 4. So nikalala 5 nikaamka. So unajua 5 naamka ni I do the house chores, cause nilikuwa nafanya house chores mapema before mtoto hajaamka. So nikaamka kuangalia sioni Peter. I called him, ikakuwa amezima simu. So nikafanya fanya tu chores zenye tu zilikuwa zimeniamsha.
Mm.
So kufanya fanya chores nikakuwa, but nilikuwa worried. Yeah, the reason as to why tena ameenda, haniambii wapi anaenda.
Mm.
Ikakuwa sasa hata imekuwa red flag, cause jana tu alienda, tena leo ameenda. So nikangoja, so hiyo ilikuwa alirudi around saa 2 ya asubuhi. So nikamuuliza. So after kumuuliza, Peter alikuwa very angry, nakumbuka alini grab. So after kuni grab ikakaa ni kama anani strangle like kwa shingo.
Kwa shingo hapo.
Ah, mpaka nikashtuka nikalia, nikijaribu kuscream cause ilikuwa tu estate. Na hiyo masaa ni masaa ya asubuhi, so maybe watu wameendaenda job, so hakuna mtu alikuwa ananisikia. Alafu ulikuwa unapata estate kila mtu tu ako na ni yake.
Mm.
So akani strangle na aliniacha marks actually na akanipiga kofi.
Mm.
Then nakumbuka after kunipiga kofi nilikuwa unconscious for some time. So nikijisikia tena ilikuwa nikajaribu hata kureach maji hata nikunywe. Cause yenyewe nilikuwa tu nasikia kichwa iko heavy, cause nilikuwa nimepigwa. Then nikareach maji nikakunywa. Ikakuwa sasa hata nimekaa, ilikuwa mahali tu kwa ka couch. Cause alikuwa amenifinyia hivi kwa ukuta, nikakaa hapo kwanza hata nikaanza kulia. Nikauliza kwani what has changed? We were good. So mi sikuwa najua vitu zita turn out hivi.
Na sasa after amekustrangle hapo ulikuja bado ukamsamea mkaendelea kuishi normal kama familia bado?
So hiyo ilikuwa masaa ya asubuhi asubuhi, saa 2.
Mm.
So mi nilikuwa najisikia around saa 4.
Mm.
So ikakuwa alikuwa ashatoka ameenda, cause sikumuona after niliamka.
Mm. Mm.
Sasa nikaenda nikaamka, nilikuwa tu hapo nalialia nikalialia, nikaenda nikakunywa maji, nikatulia.
So wait a minute, what you mean to say is that you did not even report to maybe hukuambia rafiki yako ama hata you did not even report him to the authorities.
Napenda na kenye pia ningependa kujua Mr. Mara ni tuseme ya ulikuwa unconscious ndio ukakuwa fiti. Hiyo abuse iliendeleanga ikaendelea ikaendelea ama hiyo ndio ilikuwa tu mara ya kwanza na ya mwisho?
Sasa hiyo ilikuwa mara ya kwanza until sasa ikakuwa ni kama amefungua sasa hiyo mlango ya kunichapa.
Mm.
So hiyo ilikuwa continuous.
So ni kitu continuous. Mm.
So akarudingi hiyo jioni.
Mm.
So si hiyo ni after, ilikuwa masaa tu ya jioni.
Mm.
Akarudi. So I remember alinipatia tu like ile macho ya like akaniangalia vibaya.
Mm.
So ikakuwa nilikuwa nimeshikilia mtoto. So our baby that time alikuwa 1 year.
Mm.
So nikamtu tu kana tambaa tambaa kidogo, unamnyonyesha hivyo. So I remember I was breastfeeding my baby. And then so hiyo usiku tena ikakuwa tumelala but hatuongeleshani, cause Sikuwa na expect, na mimi pia nilikuwa nimeanza ku question, nilikuwa na lot, nilikuwa hadi nimeshikwa na stress cause ni a rapid change all of a sudden.
Na sasa nikuulize Miss Tamara, tipping point yako ilikuwa gani yenye ilifanya maybe, najua umesema hiyo abuse ilikuwa imeendelea imeendelea, tipping point yako ilikuwa gani yenye ukaamua nani kati ya we na yeye, nani aliacha mwingine?
So back to my story. So ndio mimi niamue kuacha hiyo ndoa. So nimekwambia that was our first baby. So unfortunately my first baby died. Huyo mtoto wangu huyo wa kwanza.
In what circumstances?
So that jioni, si mtoto wangu saa hiyo ako 1 year old. So I'm breastfeeding, tumeenda, tumelala. So saa ile ile tu masaa alikuwa anaamka saa 9.
Saa 9.
Akaamka, but hiyo time hakutoka. Alienda kwa my baby's room. So nikakuwa I was very concerned. The reason as to why naenda kwa mtoto wangu all of a sudden, na alikuwa hata very distant with the baby, hakuwa anataka kumshika or anything to do with the baby. Nika tiptoe tu polepole mpaka tu kwa hiyo room. Nikaenda nikapata like ni sijui ni kumstruggle, alikuwa na struggle mtoto wangu. So I remember I screamed. So after screaming, unfortunately, nikachukua mtoto. Mtoto wangu ako unconscious hiyo time. So si nimemuona chenye alikuwa anafanya, cause mi nilifollow later, cause sikuwa nataka anishuku namfuata. So kumfuata hivi, naenda napata mtoto wangu ako unconscious, anatoa mate bubbles kwa mdomo and she's rolling her eyes. So ni kama hii kitu ya white ndio inaonekana, like anajaribu kupigania maisha yake. So nikamnyang'anya, nikamsukuma hivi, nikachukua mtoto na nikaita, nakumbuka niliita taxi. Nilikuwa na namba ya mtu wa taxi, so nikampigia nikamwambia, you know what, nikujie, cause huyo taxi man was the same man mwenye aliniletanga home after delivery. So ilikuwa tu someone alikuwa ananijua, na pia clinics ni yeye alikuwa ananipeleka. So nikaenda nikabeba mtoto wangu. So uzuri ni alikuwa anaishi tu karibu. So akakuja tukampeleka OC. So after kumpeleka OC, ikakuwa kufika OC. So ilikuwa hizi OC za 24 hours. Nikafika. Kwanza ikakuwa sijui manurse walikuwa wameitwa sijui meeting ama ni nini. So niko hapo nalia, as in mtu anisaidia hata. 'Cause nimepiga magoti, niko hapo chini nimeshikilia hivi mtoto wangu, nauliza kwa nini maisha gani saa hizo hata, yani I'm really crying, nauliza hii ni nini huyu mwanaume ameniletea, kwa nini hata kama ni kunipenda hanipendi, kwa nini mtoto wangu? So nikakaa, niko hapo na I'm crying for help. I'm like, anyone, please, nisaidieni. My baby is not, 'cause saa hizo naona mtoto wangu, she's trying to breathe but her breathe or anything. So I remember a nurse, alikuwa tu nurse tu mrefu hivi. So she came, she grabbed my baby, but akaniambia siwezi ingia. So nikae hapo nje watibu mtoto wangu. Nikawambia si huyu ni mtoto mdogo, siwezi ingia na yeye. Wakakataa. So wakakaa, walikaa kwa hiyo room for like an hour. Nikiwa tu hapo, na ukumbuke hiyo ni usiku wa manane. Nimekaa hapo hizo waiting bay, nimekaa hapo nangoja for yani something tu niambiwe ni nini inaendelea huko ndani. Nurse tu nikiona akipita nasimama namuuliza nini inaendelea huko ndani. So ikakuwa, so unfortunately Nikaambiwa my baby is dead.
Mazee. Ni sad sana, sad sana. Pole, take your time mazee. Take your time Tamara, take your time.
So, Oscar, the baby was not sick.
Usikia?
And as per what she has said, mtoto alikuwa struggled by the father. Then upon kufika hospitali, manurses ndio hao wako meeting. So at that point, that's why I really feel her pain. At that point, mtoto ndio huyo, the form ndio inatoka kwa mdomo and nobody anamshughulikia. Not until the nurse comes, ana grab mtoto, anaenda naye, then she's told. As a mother, I know it really hurts and so sorry about that. Amekaa pale, then the shocking news of her life zinakuja kwamba the baby is dead. That's so sad. That's so sad. And I never knew that Peter could be this kind of a man. Inauma.
Mzee, unataka kusema ni mzee?
Habari ni za uchungu sana. Ambapo naweza mwambia mwanadada Tamara avumilie tu, Mungu atamsaidia. So hiyo maisha ni ya kikatili hiyo. Maisha ngumu.
Na haujai jaribu maybe hata kuripoti ama kitu kaa hiyo?
So ikakuwa sasa after my baby died, I don't know, nilikuwa tu ile attached to Peter. So ikakuwa nampenda.
So wait a minute. Wait a minute. Your baby amepass.
Apparently amekuwa strangled.
Yes, amepass, and you still feel that attachment ya Peter. And again, you're here, you've not even bothered to report Peter to any authorities.
Unajua kwa hiyo marriage, like I said nikianza, nilikuwa like Peter was my everything, 'cause pia huyo alikuwa my first lover. So iliniuma 'cause pia mimi I was, Peter akinipata mi I was still a virgin. So he was my first lover. Nilijua huyu ni mtu nita spend the rest of my life with. So ikakuwa sasa Peter sijui alikaa akafikiria nini, akakuja.
And Oscario, just a minute before she continues with her story, there is a part ambayo nataka kuelewa. So how did the so-called Peter, your first love, take the news that the son alikuwa, I mean, your child alikuwa amepass?
Unajua, na pia unasema uliona Peter ni kama uliona Peter anamstrangle, eh?
Yeah, I saw, 'cause alikuwa sasa unajua mi naona back view. So si like chenye niliona, but I could see him moving his hands. So what came into my mind was ana struggle mtoto wangu.
Okay.
So that's why I ran into the room, 'cause nilikuwa na peep tu kwa mlango, 'cause hakuwa amefunga mlango. So nikapeep tu polepole kwa hiyo space. So kuangalia, kuona naona like na alafu pia mtoto alii, nikashangaa kwa nini.
Ni kama alikuwa macho zilikuwa. So Tamara, umesema ulikuwa una suspect Peter alistrangle huyo mtoto, na after hapo bado relationship yako iliendelea na Peter? After una suspect amestrangle mtoto wako, relationship iliendelea bado, hiyo marriage?
Enyewe nilikuwa in a dark phase, 'cause imagine nilimrudia.
Is that normal?
'Cause aliomba msamaha, gifts.
Like aliomba msamaha kwa kufanya nini?
Like alisema like ilikuwa tu like mi nilikuwa mjinga, 'cause huyo mwanaume nilikuwa nampenda na alikuwa anajua. So alikuwa anajua kuna mahali naeza enda. So he can do anything, he can manipulate me and everything.
Ni sawa tu, umesema yeah, ka ulikuwa manipulated ni sawa. So at what point Boiling point ya hiyo marriage ilikuwa wapi? Like briefly, eh? Unaweza tu tuambia before maybe nimpige huyo Peter mwenyewe. Tipping point yako ilikuwa wapi ukaamua enough is enough, ukaamua kutoka? What made you walk out kwa hii relationship yenye unasema ilikuwa very very hard to walk out on your first love?
So ilikuwa sasa ndio to reconcile after my first baby's death. Imagine, najua mtani judge, but nilizaa mtoto mwingine
Na Peter bado
na Peter.
Wait a minute. Huyo amepass, umerudia na Peter tena na still bado kapata ball ingine.
kapata mimba ingine.
Nikapata mimba ingine. So after kupata mimba ingine nikazaa normally. So you know Peter during that pregnancy period pia alikuwa anajaribu kuprove how he has changed, how amekuwa mzuri. Yani hadi nakumbuka sasa hiyo ndo time hadi tulioana na harusi after the second reconciliation na yeye. Tukaoana na harusi, akapeleka mahari, mi nikaona ako serious. So you know ile tu manipulation tu yake. Sasa nikazaa mtoto wangu wa pili. After kuzaa mtoto wangu wa pili ikakuwa vitu zimerudi venye tu zilikuwa. After kuzaa mtoto wangu wa pili. So remember it's a 6-year-old marriage and my baby sahi, huyo mtoto wa pili. If not for me walking out, that baby maybe angekuwa ashakufa.
So you conceived immediately after huyu wa kwanza kupass.
Nilikaa for some months because I was still healing. Juu ni mtoto wangu wa kwanza amepass.
Na nini ilifanyika sasa ukaamua kutoka? Na pia unasema kama si wewe kutoka, mtoto wako angekuwa amekufa huyu mwingine. Nini ilifanyika?
So hiyo statement nimesema alirudi, like ni kama autotune, alirudi back venye tu alikuwa.
Tabia zilirudi.
Then sasa ikakuwa nakuwa more abusive hadi sasa ananinyima chakula, anunui food kwa house. Na saa hizo I remember nimekwambia sikuwa job, so ni yeye nilikuwa nategemea. Hanunui anything kwa nyumba, nyumba tu iko, na ukumbuke I'm still breastfeeding. So ikakuwa ikafikia point where nikasema siwezi kaa hapa, niko na njaa na mtoto anahitaji kufeediwa, 'cause unajua mtoto the more anakuwa, the more ananyonya, na alafu kuna miezi inafika pia anaanza kukula. So hiyo chakula lazima inunuliwe. So Peter hiyo point hata ikakuwa worse hata kuliko ile ya kwanza. So hiyo hata ananiletea wanawake kwa hiyo nyumba. Yeah. Different, different faces za wanawake like kila siku anawaleta. I remember nilinunua mattress nikaenda, 'cause nilikuwa na tu saving zile pesa Peter alikuwa ananipatia kidogo kidogo, I would save kidogo kidogo, nikanunua mattress nilalange hapo kwa room ya mtoto na mtoto. So Peter alinifukuza hiyo bedroom, nguo zangu akarusha. Sasa ikafikia point I had to talk to a friend. So since sikuwa naongea sana na my mom, so ikabidi nimetafuta my mom, 'cause huyo tu ndo mtu nilikuwa najua maybe anaweza nisaidia. Na uzuri my mom is very understanding. Tuka reconcile na my mom.
So, Mr.
So
Oscario, all this time, Mr.
Yes.
Mara haja report to anybody that alikuwa ana undergo a toxic relationship. This nimesikia amesema akaambia the friend, then akaongea na the mom, they reconciled. So what that means is that Mr. Mara, you had not reported anything kuhusu Peter to anybody else.
I had no friend to talk to. And remember, it's my first marriage. So mimi sijui anything To do with marriage ama relationship, cause maybe nilikuwa nasema these are just few challenges but zitakuja kuisha. So hiyo ndo kitu ilikuwa inafanya nakaa kwa hiyo marriage. Alafu pia mimi sikuwa stable, like ile financially stable, ningetoka niende wapi? So ndo nimewambia I talked to my mom about it. And my mom si ule mtu alikuwa pia, cause mimi kwa hiyo marriage nilikuwa tu natumiwa tu pesa, maybe unakata tu hizo kidogo za umepatiwa za shopping unaeka. So si ati ile pesa mingi alikuwa ananipatia. Pesa tu kidogo. So hiyo pesa kidogo nakata kidogo naeka. But sikuwa nimeweka pesa mingi. So ikafikia point nikaongelesha my mom, nikamwambia everything, and my mom was alikuwa like, kwa nini nilikuacha kwa hiyo situation na kwa nini haukuniambia in the first place, hata huyo mtoto wa pili haungezaa.
So uliamua ulienda so hapo ndio ulitoka ukaanza kuishi na hiyo mama?
So hiyo time tuliongea na my mom. So after kuongea na yeye ndo akaniambia, so we had to find ways on how I can move out, cause Peter pia yeye alikuwa ule mtu wa very attached, yani hata freedom sina, like hata hiyo freedom ya kuhave friends, cause umeniuliza friends, si, maybe tu hata mtu kwa estate ilikuwa tu ile shida, ingekuwa tu shida kubwa kwa Peter.
So ulitoka ukaishi na hiyo mama, no?
Nilitoka nikaenda nikaishi na my mom. So after kutoka tukakaa for 2 years. So my baby at that time alikuwa 3 years. 'Cause one year nilikuwa nimekaa na yeye. Then 2 years nikakaa na my mom. Peter akanitafuta tena.
Hii mambo iko complicated, bro. Mi naona tu the best thing we can do maybe ni maybe I call Peter mwenyewe na tusikie what he has to say about kwanza about your strangling, eh? Na tujue kama in case akubali kukuja tutajua side yake ya story mazee, ama unaona vipi, si ndio?
Naona iko sawa hivyo.
Juu inakaa hii mambo ni long sana.
And sometimes love can be so blinding. Love is so blind. Because tena nasikia after all that tena Peter ndo huyo amepiga. So I think it is going to be wise enough ukipigia huyu Peter ndio sasa aweke mambo paruanja.
So acha nimpigie tusikie venye atasema kama alistrangle mtoi wake mazee. Ni so sad mazee.